Yes, ladies and gentlemen, habari za siku hii ya leo. Ni matumaini yangu uko mzima popote pale ambapo unatufuatilia DienaAcademy, channel special kwa ajili ya wale wajasiriamali kwa njia ya kidijitali. Hapa ni sehemu ambayo tunapata overview na insight tofauti tofauti ambazo zitatusaidia kuwa na engagement ambayo ina faida na kupunguza risk zisizo na ulazima unapo engage na teknolojia ya blockchain au unapokuwa mjasiriamali kwa njia ya kidijitali. Na tukumbuke madarasa yetu yote haya yanapewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa ambayo ukihitaji kujenga portfolio yako ya digital assets, basi nitakushauri utumie hii wallet kwa sababu it's one of the best wallet ambayo naitumia so far kwa miaka zaidi ya 5 sasa. Kwa hiyo nitakurecommend uende Play Store na App Store, download hii wallet, lakini kama bado hivi vitu kwako ni vigeni, tafadhali pata darasa kwanza uweze kujua ni nini ambacho unaweza ukakifanyia maamuzi ili kuwa na right approach kwenye kuengage na ujasiriamali kwa njia ya kidijitali. Siku kama mbili tatu zilizopita nilitoa darasa fupi kuhusiana na maana ya blockchain na nikatoa maana katika lugha nyepesi kuhusiana na ile pillar na mojawapo ya blockchain ya kuhusu decentralization. Sasa nikasema nitatengeneza video nyingine nielezee pillars nyingine ambazo ni security pamoja na transparency. Kwa sababu one of the thing ambacho kinachanganya watu wengi ni kwamba tunajua kwamba blockchain ni teknolojia ambayo ina mlolongo wake namna ya kufanya kazi, na unapotaka kujenga project yoyote juu ya blockchain lazima ifuate utaratibu ili iweze kuwa a really project based on blockchain. Sasa blockchain ina protocol zake kama nilivyotoa mifano kwamba tuna Android, tuna iOS, zote zina utaratibu wake kwamba unapoweka kutengeneza application lazima ufuate utaratibu ili application iweze kurun kwenye hiyo operating system. The same applied kwa blockchain. Sasa nilielezea kuhusu decentralization ambavyo inafanya kazi kwenye project tofauti tofauti ambazo kwenye blockchain, lakini pia na leo hii kama kawaida naenda kutoa maelekezo mafupi ambayo yatakusaidia kuweza kuelewa kuhusiana na pillars mbili ambazo zilibakia ambazo ni security pamoja na transparency. Sasa tukianza na pillar namba 2 ambayo ni security. Hapa nahitaji sana mnisikilize kwa sababu 99% ya watu wengi ambao wametapeliwa kwenye ulimwengu wa blockchain au kwenye mambo ya biashara mtandao, hii kipengele kimewasababisha watu wengi sana wamepoteza pesa. Unajua kuna kitu kimoja kila siku huwa nazungumza na hata kwenye ile video iliyopita nilizungumza. Unapotaka kuelewa vizuri industry inafanyaje kazi, lazima ujue mlolongo wa ukuaji wa teknolojia kutokea mwanzo mpaka hapo ulipofika. Lazima tujue blockchain ina play part gani katika project fulani na wapi ambapo blockchain inakuwa haihusiki. Sasa unakuta mtu anakuja kukuelekeza kuhusiana na security, anakwambia unajua hii biashara ni uhakika, iko safe kwa sababu imejengwa katika blockchain. Na hiyo security anayoizungumzia yeye, anazungumzia security ya profit, kwamba hii biashara hauwezi kuibiwa au huwezi kupata hasara kwa sababu imejengwa kwenye blockchain. Huo ni ujinga, nitaita ni ujinga kwa sababu hai make sense. And the bad thing ni kwamba watu ambao wanaongea hivyo wana confidence ya kusema kwamba sisi tuna uzoefu na blockchain na tunajua blockchain inavyofanya kazi. Huo ujinga kama unaomba msiuruhusu kabisa, kwa sababu hiyo sentence haina ukweli. Tunapozungumzia security tunazungumzia data immutability, yaani kwamba hivi blockchain inapokuwa imekuwa implemented na project fulani juu yake, ile project ili iweze kufanya kazi na kuweza kurekodi vitu vyake vyote lazima iwe verified na wale validators au miners ili taarifa zake ziweze kufanyaje, kurekodiwa. Sasa urekodi wa zile taarifa ndio kitu tunachozungumzia kwamba security, kwamba zile taarifa zikisharekodiwa, kwamba unakuta kuna taarifa imepita kwenye blockchain, wale ma validators kazi yao ni kuhakiki, je, hii taarifa ni kweli inaendana na blockchain yetu na iko compatible na iko valid. Ikisema yes, inaenda kurekodiwa. Sasa ikisharekodiwa, manake huwezi kuiedit, ni timestamp, yani huwezi kuedit chochote wala huwezi kufanyaje, kudelete. Hivi vyote haviwezekani. Sasa kile kitendo cha data, maana hizi data zote ziko nini? Ziko immutable. Kile kitendo cha information ambazo zimerekodiwa katika blockchain kutokuwa na uwezo wa kueditiwa au kufutwa, ndo tunaita security, kwa maana kwamba taarifa zikisharekodiwa katika mfumo wa blockchain hazina namna ya kuweza kuwa breached. They are immutable. Hiyo ndo security yenyewe. Unajua katika maisha ya teknolojia data ndo kila kitu. Hata katika maisha ya kawaida, zamani tulikuwa tunaandika mafaili, ukienda sijui kwenye ofisi nakwambia masijala, uliandika barua hiyo, data zile, yani kwamba data ndo security tunayozungumzia. Mimi nilituma hela kwa fulani, sawa, wewe ulituma, tunaenda kwenye Source ya data tujue kwamba hizi taarifa ni kweli. Sasa ile point ya kwamba taarifa zikirekodi, kwa mfano kwenye makampuni mengine, maofisi, unaweza ukaleta faili likafutwa, likatupwa, likapotezwa au likaeditiwa, lakini kile kitendo cha mtiririko wa blockchain, taarifa zake zikirekodiwa haziwezi kueditiwa wala kufutwa. Hiyo tunaita ni security. Lakini hiyo haitoi maana kwamba, kwa sababu kumbuka, hii project ambayo naitengeneza naenda kuinstall kwenye blockchain ni kile kitu ambacho mimi nimekiwaza, innovation yangu, alafu nakiconvert katika computer coding au katika computer language, alafu sasa nikishaitengeneza katika computer language project nzima ndio nakuja kuinstall kwenye blockchain. Lakini kile ninachokiwaza mimi kichwani haimaanishi lazima kiwe kizuri, kinaweza kuwa kibaya. Kwa naweza nikatengeneza command language yangu kwamba watu wakiweka pesa kwenye back office ionyeshe numbers, lakini pesa halisi iingie huku, alafu isilete data huku zisiwe on chain. Na command tunaandika command as long as zile command nilizoandika ziko compatible na blockchain ambako naenda kuinstall hiyo project yangu, ita run. Na ndio maana unaweza ukashangaa, sio kushangaa, kuna kipindi fulani kulikuwa na project nyingi za upatu maana kwa Kenya wanaita merry go round, yani ile kwa mfano tusemee kwa mashule mengi au sehemu nyingi za kufanya kazi unakuta kuna walimu labda 20 wanakuwa kikundi kimoja, alafu wanasema kwamba jamani, tucheze mchezo, sijui mchezo, something like that, wengine inaita merry go round or whatever, kwamba tukipata mshahara mwezi huu walimu wote 20 tunampatia 100,000 moja mwalimu huyu, mwezi ujao tunampatia mwalimu huyu, mwezi ujao tunampatia mwalimu huyu, yani mnazunguka hivyo. Akizingua mmoja kutoa hela kwenye kile kikundi, unakuta ule mchezo unaharibika, mnaanza kugombana and all that. Sasa huo mchezo mnaofanya pia hata katika blockchain mtu anaweza akaandika coding, akaandika hizo kodi alafu akainstall kwenye blockchain ikawa ndo mnavyofanya, lakini does that mean it's a business? The answer is no. Kuna naweza nikatoa mfano. Kwa mfano kipindi kile kuna kitu kilikuwa inaitwa, kuna kipindi fulani kuna kitu kinaitwa Forsage, sijui Metaforce. Yote hizo sio biashara, ni merry go round hizo hizo ambazo mnazifanya, ila zimeandikwa katika mfumo wa nini, wa blockchain, kwenye computer language zimeinstall kwenye blockchain. Data zake of course zitakuwa recorded, haziwezi kufutika, lakini haimaanishi kwamba ikitokea watu hawaingii kwenye huo mchezo kwamba biashara itaendelea, ita stuck somewhere. I don't know if you're getting the point there. Na ndio maana hata wanapenda kutoa mfano. One of the most secured phone in the world ni iPhone. Lakini je, haijawahi kutokea wewe ukaenda kudownload application kwenye iStore au kwenye App Store alafu ukainstall ikawa ina phishing links ikasababisha ukapoteza hela zako? Haijawahi kutokea? I'm very sure ishawahi kutokea. Kwa hiyo ina maana blockchain kuwa secured, kuna vipengele vyake ambavyo viko crucial vya kufanya kitu kiitwe secured, lakini ile end service is up to the innovator. Shika tunaelewana vizuri, na ndio maana unakuta hata scam zinaweza zikajengwa katika mfumo wa blockchain, kwa sababu lile wazo ambalo linaandikwa kwenye coding liweze kuwa executed katika blockchain ndio linalobeba maana kwamba hiyo biashara kama itakuwa na hasara au faida. Lakini kwa maana ya data kurekodiwa, tunazungumzia security kwenye blockchain in terms of data breaching, kwamba data ziko immutable. Kwa hiyo usije ukasema kwamba hii project imejengwa katika mfumo wa blockchain basi hatuwezi kuibiwa au hatuwezi kupoteza hela au hatuwezi kupata hasara. Huo ni ujinga, na ndio maana unapokuwa unaangalia project utaangalia kweli imejengwa katika blockchain, hata kama anasema ipo katika smart contract, regardless, hizi terminology zinawachanganya sana watu. Smart contract, smart contract maana yake ni auto execution ya information ambazo zinakuja, kwa sababu kama ninavyosema kwamba smart contract zinawaka under if else condition. Sasa hiyo if na else zinazungumzia nini? Ndio maana hata kama mtu anakuambia hii bwana imejengwa ina smart contract, sawa, kasome hiyo smart contract ina execute nini, kwamba if something happens what is going to be the result. Kasome sasa hiyo smart contract, hiyo ndio innovation yenyewe. Lakini usije ukasema unafanya venture kwenye biashara fulani simply because umeambiwa ipo kwenye blockchain na ukaambiwa blockchain mojawapo kati ya pillar yake ni security. Security is all about data breaching, but it's nothing to do with the end service. Kama end service ni mbaya, itabakia kuwa mbaya tu. Na moja ya kitu ambacho kinafanya watu wengi sana wafeli katika kufanya maamuzi ya biashara ni kutokuwa na elimu, kwa sababu unapokuwa huna elimu unakuwa unafanya kuguess. Mimi nishakutana na watu kadhaa, anaiona project alafu anasemaje, "Ah, ngoja kwanza nianze kidogo kwanza, nikiona inaenda vizuri ndo nitaongeza." Unamuuliza kwa nini, anasema, "Ah, unajua kujaribu kidogo kwanza, alafu ndo uone kama itakaa kwa muda gani ndo uanze." Hiyo ni very wrong approach ya kufanya biashara, kwa sababu what if umeweka kidogo, siku unayoongeza biashara ndo ika crash? Yaani badala ya wewe kwenda kuangalia uhalisia wa biashara unaanza kusema ngoja ni test kidogo, ikiona inaenda vizuri niongeze. Yaani hiyo ni very wrong approach. Kama kitu ni kizuri kinakuwa ni kizuri since day one.
Kama ni kibaya, hata kama kitakaa miaka 2 ni kibaya tu. Yaani at some point lazima kitakuja kita backfire, ile plan yake itafeli tu. Kwa hiyo kama kitu ni scam, it was a scam since day one. If company was company, it was good, ni nzuri kutoka siku ya kwanza. Zikitokea inconvenience nyingine lazima zitakuwa na sababu ambayo inaelezeka. Lakini hii habari ya kusema kwamba kwa sababu ipo kwenye blockchain basi ni secured, tusichanganye mafaili. Security is all about data breach, kwamba information zikishakuwa recorded kwenye blockchain ziko immutable. Lakini haimaanishi kwamba everything that is built on blockchain is good. No, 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 no. Na ndio maana najua nadhani kama project imejengwa ni ya kuhusu biashara, then you have to understand about economics kwanza, upande wa ile innovation, lakini upande wa management na implementation, it can be on blockchain of course, but blockchain ina vitu vyake ambavyo inaangalia, zile coding language ndio inazoangalia, lakini innovation and service, that has nothing to do with the blockchain. Kwa hiyo I believe itakuwa imekusaidia kiasi kuweza kujua hiyo pillar number 2 ambayo ni security. Lakini pillar number 3 ambayo nitaenda kuielezea katika video ya leo kama sehemu ya mwisho ni kipengele kinachoitwa transparency. Kipengele kinachoitwa transparency. Tunapozungumzia transparency katika ulimwengu wa blockchain ni kwamba unajua kuna kitu kimoja huko nyuma kwenye blockchain za mwanzo, kwa mfano ya Bitcoin, kuna kitu kinaitwa DLT, Decentralized Ledger Technology. Unajua sasa hizi kwa mfano wewe ukienda benki ukaomba bank statement, utapewa bank statement yako wewe na akaunti yako. Lakini tofauti kwenye mambo ya cryptocurrency. Kwenye cryptocurrency ukitaka ledger ya miamala huwa inakuwa kwenye ledger moja. Na ndio maana kwa mfano mimi nikafanya muamala, utajirekodi kwenye ledger. Akifanya mtu mwingine utakuja juu yangu, lakini ule muamala ambao umekuja juu yangu utaonekana kwa validators wote. Ndio maana inakuwa ni vigumu kuweza kudelete zile taarifa yoyote ile, kwa sababu mikeka mingine yote zile copy za ledger zile zinakuwa zinaonyesha miamala yote ambayo ina exist, na ambayo inafanya kazi ni ile ambayo ipo kwa wengi. Na ndio maana sasa ukiangalia kwenye transparency ni kwamba taarifa zinazorekodiwa katika mfumo wa blockchain hazihitaji authorization ya asasi fulani ili uweze kuona. Sasa hivi ukitaka kuangalia miamala yote ya blockchain yoyote ile, una uwezo wa kuingia kwenye blockchain explorer yoyote ambayo unataka kuiangalia na ukaona miamala yote, ukaona address hii imetuma kwenda. The only thing ambacho hautakiona hapa ni kwamba hii transaction imetoka kwa nani kwenda kwa nani, lakini kuona kutoka address hii kwenda address hii, you can see all of them. Na unaweza kuona in the last 24 hours ni miamala mingapi imefanyika, imetoka kwenye address ipi kwenda kwenye address zipi. You will never know kwamba ni address ya nani, lakini kujua kuna miamala ngapi imefanyika au kutoka hapa mpaka hapo ilikuwa ni muamala wa coin ngapi. Na ndio maana ukutaka wakati mwingine watu wananiuliza, "Sasa umejuaje kama hiyo address ni ya Trump? Umejuaje kama wallet ya Ujerumani na coin fulani?" Kwa sababu ni vitu ambavyo vinaonekana, hata uhitaji kupata authorization kutoka sehemu fulani. Ni uwe tu na knowledge ya namna kusoma zile taarifa kwenye blockchain explorer husika ambayo data hizo unataka kuzipata, you can cross check everything. That is the meaning of transparency, kwamba all of the information that are recorded on the blockchain zinaweza zikawa traceable. Hiyo ndio maana ya transparency. Lakini haimaanishi kwamba nitajua kila kitu kwamba huyu ni nani katumoka, unless otherwise mtu aniambie kwamba hii address ni ya kwangu. Lakini kama hajasema, maana yake utaweza kuona tu kwamba transaction imetoka hapa imekuja hapa ikaenda hapa ikaenda hapa. Although kuna baadhi ya wallets, kwa mfano inaitwa Tornado au Samurai, ni wallets ambazo ukituma hela yako mle inapita kwenye address nyingi, alafu kija kutoka inatoka kwenye address nyingine. Kwa hiyo ni vigumu sana kuweza kujua ili hii address ilifanya muamala ulienda wapi na wapi na wapi, lakini utajua umetoka hapa, of course uliingia wapi, address zitakuwa nyingi, lakini umetoka hapo. Sasa hutaweza kujua ni address ipi ambayo ilipitisha, lakini unaweza ukatrack miamala yote kama unaijua ile address. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo transparency inafanya kazi. Kwa hiyo ni vizuri katika huu ulimwengu wa ujasiriamali kwa njia ya kidijitali, unapotaka kudeal na vitu vya cryptocurrency, hakuna kitu kibaya kama kuchanganyikiwa na terminology zile, alafu kupata maana ya juu juu, usijue uhalisia wa hiyo terminology ukawa umekariri, alafu ubaya sana wewe unaenda kumwelekeza mtu kitu cha uongo. Na ndio maana mimi wanasema kila siku kwenye research yangu ambayo mimi nimefanya, sasa hizi tunakaribia watu milioni 560 plus ambao tuna deal na hizi industry za crypto, lakini asilimia 30 tu ndio wanaojua nini wanachokifanya. More than 60% ni wale ambao wanaenda kwa mihemko tu, wakisikia huko wamehamia huku kule wameenda, yani they don't know exactly how these things are done. Na ndio maana watu wengi sana pia ukiwa unafanya video kama hizi, akifika anasoma heading, hajaingia kusoma kusikiza video apate maarifa zaidi, anakurupuka kuanza kuleta, yani kuleta conclusion au kuleta comment yake, which is very stupid kwa mtu ambaye ni mjasiriamali, kwa sababu kwa mfano Juzi mimi saizi ukiangalia kwa kiasi kikubwa nafuatilia sana taarifa za Marekani kwa sababu ni super power government ambayo inataka kufanya venture au integration ya cryptocurrency moja kwa moja kwenye uchumi wa nchi yake. Sasa juzi yule mwenyekiti wa federal government ya Marekani Bwana Powell alitoa taarifa kuhusu mabenki kwamba sasa mabenki yanaweza akahudumia wateja wa crypto alimradi tu wanajua risk na namna ya kuzimanage. Mtu anakuja kuuliza mbona BOT hawajasema? Yaani unaona kabisa mtu yani akili yake sijui inafikiria nini. Yaani ubaya wa watu wengi huwa wanapenda kusikia taarifa ambayo yeye anawaza uiseme, lakini hataki kupata uhalisia wa taarifa. Na mmoja wapo kati ya watu ambao vichwa vyao vimekuwa brainwashed sana ni watu ambao wanafikiri kwamba Pi itawapa utajiri. Yaani wenyewe wanataka ukiongea crypto basi wanawaza tu ah, Pi, Pi, Pi. Huo ni yani hapo unakuwa umejidumaza uwezo wa kufikiria kwa sababu umekaririshwa vitu ambavyo hata wewe mwenyewe huvijui. We need to wake up. Hivi vitu havimtegemei mtu wala hata sio mimi. Yaani hata kama mimi nisingekuwepo, crypto industry ingeenda tu, lakini mimi ninachokiongea hapa ni logic ambayo ina exist, ambayo wewe mwenyewe ukienda kufanya research, hata ukienda sehemu gani, ukiongea utaonekana yes, you are talking about something which is existing. Sasa kwa mfano mtu saizi ukizungumzia kuhusu Pi, anasema mbona crypto Pi uzungumzie? That's not, yani saizi ukikaa ukaanza kuzungumzia cryptocurrencies, Pi ni kitu ambacho hakiexist. Yani ni kama tu sasa ni gari ambalo linatengenezwa ambalo halijaanza hata kutembea, ambalo halina hata mwelekeo. So uwezo mimi siwezi nikaanza kudiscuss vitu vya crypto nikaanza kuzungumzia Pi kwamba ni moja wapo kati ya crypto. It's not even there. Haipo kwenye capitalization ya cryptocurrencies kabisa. Sasa why should I talk about that? Kwa hiyo tunapokuwa tunataka kupata taarifa tusiwe biased kusikia kile unachotaka kukisikia wewe. Fata uhalisia, ndio utakuwa na maamuzi sahihi na proper engagement kwenye industry ya crypto. Unless otherwise you're going to die like that. I'm telling you the truth. Yani utapotea huku unajiona hivi hivi. Kwa hiyo tujitahidi ku take trouble kwenye kujifunza na kuweza kuelewa nini ambacho unakifanya kuliko kukariri technologies ambazo huelewi maana halisi ambayo iko nyuma yake. Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakie siku njema na Mungu awabariki. Don't forget to subscribe. And this is Trizzie and that was my time. See you next time. Ciao.